Bana, niaje, natumaini uko poa kabisa, heri ya mfungo wa Ramadhani, lakini pia kwa Wakristo wote karibuni sana kwenye exclusive hii hapa. Interview ni fupi, lakini ni kwa ajili ya kuweza kuweka clear. Tulifanya exclusive interview na moja ya DJ kutoka Tarime na kiwanja anachofanya ni Chris Pub, anaitwa DJ Killy. Na by the way akazungumza na kumwongelea DJ mwenzie kwamba yani hamuelewi kwenye mziki, ni bora atafute kazi nyingine ya kufanya, kama ni kulima alime, lakini kwenye mziki hamuelewi. Na DJ mwenyewe aliyezungumziwa ndio huyu hapa, anaitwa DJ White, kwa sababu watu wengi walikuwa mara tumsikie DJ ni DJ gani na vitu kama hivyo, so tunamintroduce kwenu kwa mara ya kwanza, anaitwa DJ White huyu hapa. Ni aje mzee? Uko fresh?
Fresh kaka. Niko fresh.
Mara ya kwanza kusikia ile issue kutoka kwa DJ mwenzio Killy ilikuwa vipi?
Kwangu mimi nilipokea vizuri kwa sababu ni mdogo wetu ule, alafu ni mdogo pia ambaye amepita kwenye mikono yangu, na nafikiri wakati anajifunza muziki nilikuwa nafanya kazi Queen ambayo inajulikana kama 1011 ila almaarufu kama Queen.
Au umemfundisha kumbe? Oh yeah. Okay.
Pale dogo alikuwa anakuja namwachia mashine pale anajifunza, lakini kwa jinsi alivyosema yeye, mimi nitafute kazi, alafu baadaye anasemaje? Ukamuuliza swali, nafikiri pale ulimuuliza swali kwamba wewe hajui kupiga mziki, akakubali kwamba na nini nafahamu, lakini nitafute kazi.
Kwani hajui kupiga mziki vizuri? Anajua.
Na kama anakubali kwamba nafahamu, ina maana ni mtu ambaye ananikubali, ila hataki kuonesha kwamba ananikubali.
Oh yeah.
Hivi ina maana hawezi kusema kwamba sili nyama alafu unakula mchuzi nani unakunywa mchuzi.
Oh yeah. Kwani mna tatizo na yeye?
Kwangu mimi sina tatizo naye, ila
Oh yeah. Kwa hiyo wewe ni mwalimu wake.
yani tuseme tu kwamba ni namwachia mashine anajifunza.
Oh yeah.
Wakati ule alikuwa anafanya kazi kwa Queen.
Lakini hiyo ni moja ya kumfundisha pia, maana kama ulikuwa unamuelekeza.
Maza ile yani mimi nilikuwa namwachia.
Oh yeah. So kauli aliyoizungumza kwako umeipokea power au unasemaje?
Kwangu mimi nimepokea vizuri kwa sababu ni mojawapo ya changamoto tu za kazi hivyo.
Okay. Na kuna kauli pia nilimuuliza kama huwezi kufanya vizuri, Milan imekutazama vipi mpaka kuweza kupatia mchongo wa ajira? Akashindwa kujibu. Hii unaizungumziaje pia?
Nafikiri hapa Milani ni kiwanja kikubwa, yaani ukizungumzia kwenye baa Tarime unazungumzia Milani.
Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo Milani hawezi kumpokea DJ ambaye hajiwezi kiufupi. Yaani DJ mbovu hawezi. Ukiangalia kwa sasa hivi tuko ma DJ wanne hapa, nipo mimi, yupo Nibits, yupo Obi, yupo Wizo. Nafikiri kati ya hao ma DJ wanne hamna DJ mbaya. Wote tuko vizuri.
Historia yako kidogo, wewe ni nani, umezaliwa wapi na umefanya kazi ya DJ pia wapi na wapi watu wakufahamu?
Mimi nimezaliwa, mimi ni mzao wa Tarime. Ni kazi yangu ya DJ ni hapa hapa, nimefanya nje ya Tarime.
Tarime hapa hapa.
Nimefanya Kenya, Sirari, Arusha nimefanya Bunda, Musoma na Dodoma pia nimefanya kazi.
Ma DJ wanasema au watu wanasema, kuna comment tuliona kwamba White inabidi anajua kupiga muziki vizuri, lakini kwenye kung'aa ndio anatuacha wazi. DJ inabidi ung'ae na kweli haung'ai.
Kwenye kung'aa nafikiri ni muda ule kila mtu anavaa kulingana na uwezo wake. Alafu pia ukiwa unafanya kazi, ukiwa unafanya kazi hauwezi kuwekeza kwenye kuvaa tu.
Okay. Okay. Ndio maisha.
Of course kuna maisha kwamba unayotakiwa uishi. Ni mradi DJ unatakiwa uwe msafi. Mimi sifikiri kwamba ung'ae sana.
Sawa.
Kuna wengine wanang'aa lakini pa kulala hawana nini. Yaani vitu kama hivyo.
Wanang'aa pa kulala hawana.
Hawana.
So shout out kwa madj wako watano ambao unakubali kanda ya Ziwa, wale ambao unakubali.
Kanda ya Ziwa. Hapa Tarime au kanda ya Ziwa nzima. Kwa Tarime hapa kwa kweli blaza. Ni shout kwa ma DJ wa Milan Lounge yote wakubali na Tarime kwa ujumla.
Wote.
Expect hiyo dogo tu, dogo kile mimi simkubali.
Asanteni sana kutazama.
Simkubali pia.
Mimi naitwa King David nani, ciao.